Halo, ni aje wa Kenya. Work Abroad is here na imeshtua wasee sana up to the extent that my agents wana report account yangu ya TikTok. Trust me, you're not going to stop it because it doesn't depend on TikTok. But this is what I want to tell you. Nacheki wa Kenya bado mko skeptical kwa sababu ya scams zenye ziko hapa Kenya, and that is very right. But I'm telling you, I am in charge of this. I am the creator of this. Siwezi expose watu for 6 years just to come up to become a scammer. Doesn't make any logical sense. After all, watu wanajua pale niko. Mimi niko Kahawa Wendani, PCEA, that is where our office is. Kwetu ni Kakamega, mnajua, nimeonyesha kwa my videos. I don't know where I'm supposed to be hiding. I am bringing you something very genuine, yeah, that is going to stop all these scams. For instance, wakati M-Pesa ililetwa, watu wakiambiwa unaweza tu pesa kwa simu yako alafu ukatumia mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine. Mlikuwa mnasema nini? Ah, watu wamekuja kutuibia. Siku hizi we cannot do without M-Pesa. M-Pesa ilikuja kusolve shida gani? M-Pesa ilikuja kusolve one major problem. Watu kuibiwa pesa wakienda kudeposit pesa. Umepatiwa mshahara yako, lazima uende kwa bank. Ama unaenda kwa bank, unaenda kutoa mshahara yako, unapigwa ngeta kwa njia. Ama bahati mbaya unaenda kukunywa yako mbili, pesa inapotelea huko. So instead, M-Pesa ikakuja to cut that. You can withdraw your money to your phone directly from your bank and you continue doing your transactions. The same thing with this workabroadhub.tech. Imekuja kusolve nini? Ni watu wangapi wamepoteza mapesa? And we are talking hundreds of billions in the name of kutafuta kazi. Mtu anakuambia kukuapplyia utaleta pesa fulani. Okay, unampatia pesa. Oh, kuna processing fee, unatoa hiyo pesa. Oh, kuna sijui commission, unatoa hiyo pesa. At the end of the day hakuna job umeenda. Ama kama umeenda job kama wale wa watu wanaenda Dubai sahii, watu wanaenda Qatar, watu wanaenda Saudi Arabia, unapata jamaa alisema mko na majob. Mnaenda huko mmetupwa kwa ma streets. Is it happening, yes or no? It's happening. So, hii gap itakuwa filled up aje? Hii gap itakuwa filled hivi. How about connecting you to your next boss directly? Juu sasa ukiongea na boss wako, hakuna mtu atakuitisha hapa hivi sijui ati oh commission, oh sijui processing fee, oh sijui nini. Hizo vitu hazitakuwa. You talk directly to your boss and you apply, you send your CVs or your papers directly to your next boss. That is what Work Abroad Hub has come to do. Is it free? No, it's not free. Hata ukienda hapo hivyo utapata AI chatbot yake inakusaidia kukuambia. For example, wacha nilete chatbot. So unaona kwambia waliniripotia account mpaka niko na account warning, but usijali, aka katatoka, nimesha reapply, nimesha appeal. So ukikuja hapa kuna link hapa kwangu kwa TikTok yangu, kuna hiyo link. Ukiclick kwa hii link hivi inakwambia open, then you open. The moment you open utapata kuna kamtu hapa, aka kanaitwa Nanjira. You just click on her hivi tu. Okay? Nimepunguza hapo.
I'm Nanjila from Work Abroad Hub. I can help with overseas jobs, NEA agency verification, CV analysis, and more. How can I assist you today?
Thank you. How can you assist me today? This is how I want you to assist me. For example, nataka I want visa sponsored jobs in Canada. Unaona vile nimeandika? I want visa sponsored jobs in Canada, for example. Then you just click what? Iende, alafu it does the processing. So it will go through the entire jobs zenye ziko available, ziko job bank, ziko Indeed, ziko wapi, zote at once. Alafu inakwambia, unasikia? Mimi ndio nimepunguza volume.
Visa sponsored jobs in Canada usually mean employers willing to support your work permit application, often through programs like Express Entry or Provincial Nominee Programs, PNP. To increase your chances, you need a strong CV tailored for Canadian employers and verified job listings. I recommend you start with our Pro Plan, KES 4500 year. It gives you unlimited access to verified Canadian job portals, NEA verified agencies, and ATS optimized CV scans. Plus, we can match your CV to available visa sponsored jobs instantly here if you send it as a PDF or Word file. Also, consider our job application packs to apply efficiently once you find suitable roles. If you want, I can guide you on preparing your CV or help you find those visa sponsored listings. Just let me know.
Okay, thank you so much. So, We have to change the way we do things traditionally. Kama traditionally we cannot trust people that we are giving our passports, people who we are giving our documents, they cannot be trusted. Then we will have to find a solution to that. That is what WorkAbroadHub.tech has come to do. Why? Because we cannot trust you people anymore. Watu wengi wenye wana report case kama sahi, kuna jamaa ako hapa ako Facebook ananiambia niaje bro, amelipa 42,000, ashalipa 42, is it 42? Let me be very sure. Ndo huyo anaitwa Juma. Juma tells me, let me show you a message, eh? And he would have avoided all of this. Mnaona hiyo message? Hello Expozinga, I need you to help research on this company, Global Workways USA. They say to apply, sindio, job for you, and you are supposed to pay around 42,000 for processing fee, of which I did 42K. Okay. I signed the offer letter 1 month ago, waiting approval of final form from the US Embassy. But the problem is they want premium. They want premium for faster processing, $700. So I don't know if it's legit. Ameshapeana 42,000 yake, si ndio? Aya, wewe unalia hapo our service ama consultation, venye unaongea nayo bot na kuelezea nini nini, apply hapa, access all the services. Wewe unaona 4500 ni mingi. Huyu amepeana 42 yake, alafu bado anaitishwa $701 ati for sijui premium. There is nothing like premium. If you want to apply for a job, you have to follow the strict guidelines za US, strict guidelines za Canada, Luxembourg, USA or German, Australia. Hakunaga shortcut na hakunaga ati oh, lipa pesa tukushughulikia haraka. Unapanga line kama wengine. You get? So this guy has lost money. Can we bring a solution to that? Exactly. What is the solution? Workabroadhub.tech. Kama unaona na unajua iko very open. Inakwambia tu vizuri, to access our premium services you pay 4,500 to access and apply for these jobs. For how long? For a whole 360 days. Yani you can apply for jobs as long as ujapata job ama jibu na kufurahisha, unaendelea kuapply, unaendelea kuapply, unaendelea kuapply. Kwa nini? Kwa sababu at the end of the day you want to apply for a job. Na kama uelewi venye utafanya, again mimi niko hapa kukusaidia, kuna watu wengine wako hapa kukusaidia, even to help you apply for free. Lakini wewe uko hapo ati app inaniitisha 4500. Bro, hata M-Pesa ukitumia hautumii free. Hiyo bundle yenye umetumia hapo kuingia tu kwa hiyo app, hiyo bundle umelipia, hiyo wifi utalipia ama kuna mtu analipia. Hakuna vitu za free zero. Kurun such a site inahitaji security yake, unaelewa? Kuhost such a site inahitaji kukua. By the way, isipokuwa Safaricom, ni kampuni gani ingine kwa na chatbot kama si WorkAbroadHub.tech yenye inakuongelesha na inakueleza vizuri? Hata unaweza iuliza, unaweza iuliza kitu ingine like acha tuiulize nini? Tuiulize. Eh? So I need a CV. I need a CV, for example. Skia. I need a CV. Oh, bado ija load. Nataka usikie. Ina analyze kitu yako, inakwambia.
Send me your current CV as a PDF or a Word document here, and I will analyze it for you right away. If you don't have one, I can help you create a professional CV from scratch, tailored for Canadian visa sponsored jobs. For a fully ATS optimized CV, our service costs KES 3,500 with instant AI delivery. Let me know how you want to proceed.
You see? Very open. Alafu wewe unaenda hapo kwa ma-agent unasema ati oh, sijui agent fulani imeniibia, agent fulani imeniibia, and you can apply these jobs yourself and you can be guided. So kuanzia leo I am announcing, ukiibiwa na agent ama na kilink huko kinakudanganya, don't try to come to me. Enda police station. Nishakupatia solution ya hii problem. Solution ya next yenye nafikiria ni ya forex. Venye watu watakuwa na learn all the things they need to know about forex on their own without the intervention of any man. For now, watu ambao mnatafuta kazi majuu, solution ni WorkAbroadHub.tech. Tumemalizana hiyo. Wewe ukitaka kuibiwa, ukitaka unaweza share hii video usaidie mtu anatafuta kazi ya majuu, ukitaka unaweza kaa tu. Sawa? Ama ukitaka unaweza dispute tu pia. It is all allowed. But at the end of the day, if you lose your money, it is your choice. Wacha kusumbua watu umeibiwa.